Majina yangu naitwa Mwalimu Abraham Rafael Shafuri, ni mkurugenzi na mmiliki wa shule ya Perfect Destiny iliyoko Mkuranga mjini. Lengo la kikao chetu cha siku ya leo ni kuwaita wazazi ili sisi shule pamoja na wazazi tuweze kuyasherehekea matokeo yetu mazuri ambayo shule yetu imepata hasa kwa mtihani wa darasa la saba. Matokeo yetu yamekuwa ni mazuri. Watoto wetu, shule yetu imepata daraja A bora. Hakuna daraja la juu zaidi ya hiyo. Kwa hiyo shule yetu imepata daraja la kwanza. Hakuna waliotuzidi kwa daraja. Watoto wetu wamefanya vizuri, wamefaulu vizuri. Ndio maana leo tukasema tuwaite wazazi ili kwa pamoja tuweze kusherehekea matokeo haya na kuwapa walimu wetu motisha. Kama mlivyosikia, walimu wote waliofundisha darasa la saba mwaka huu wote motisha wao, wale wenye viwanja tunawasaidia kujenga nyumba na wale ambao hawana viwanja tunawasaidia kununua viwanja. Kwa leo tumewaita wazazi, tumetoa motisha hizo kwa walimu wetu. Tunaamini kabisa kikao hiki kitazalisha matunda na matokeo ya mwaka kesho yatakuwa ni bora zaidi. Mimi kama mdau wa serikali, na kwanza naipongeza serikali kwa jitihada wanazofanya. Ukiangalia katika maboresho haya ya mitaala, wamelenga sana vijana wetu waweze kujiajiri baada ya kumaliza masomo yao au hata waweze kuajirika. Katika hii mitaala kama utaifuatilia vizuri, kwa mfano utaona kwamba kwa form 1 wanakuwa na mikondo miwili. Mkondo mmoja unaoitwa elimu ya kawaida, lakini mkondo mwingine unaitwa elimu ya amali. Elimu kama ya ufundi, elimu ya ujasiriamali, elimu ya uvuvi, elimu ya ufugaji. Elimu mbalimbali zinatolewa sasa kuanzia form 1, hasa kuanzia mwaka unaokuja wa 2025. Haya yote ni maboresho yaliyoboreshwa kutoka kwenye sera ya elimu ya mwaka 2014. Maboresho haya yatasaidia sana vijana wetu kujiajiri wenyewe. Maana kama watasoma sekondari ufugaji, watasoma uvuvi, watasoma kilimo, kwa vyovyote vile watakapomaliza ngazi fulani ya elimu, hata kabla ya kupata ajira rasmi za serikali au wasipopenda kupata hizo ajira rasmi za serikali, lakini kwa vyovyote vile wataweza kujiajiri katika nyanja mbalimbali. Kubwa kabisa ni kwamba masomo ya ufundi yatakuwa yanafundishwa rasmi kwenye shule rasmi zilizotengwa. Ninaamini serikali imeshaanza kulifanyia kazi hili na sisi wadau wa sekta binafsi tunaanza kulifanyia kazi taratibu taratibu. Ninajua kwetu sisi ushindani ni mkubwa, uwezo wetu bado haujaimarika sana. Kusema tuanzishe shule za ufundi, ufugaji, mahitaji ni makubwa na mtaji unahitajika ni mkubwa. Lakini kwa kuwa ipo kwenye sera ya elimu, kwa kadiri Mungu atakavyokuwa anatuwezesha mwaka mmoja na mwingine na mwingine, tutalifanyia kazi. Imani yangu ni kwamba tutawaandaa vijana kikamilifu, vijana walioandaliwa vizuri, vijana ambao wanaweza kujiajiri ama wakaajiriwa na sekta mbalimbali za serikali.
Mheshimiwa, tufahamu wewe ni mkurugenzi wa shule, ni mdau katika sekta hii ya elimu. Umekuwa ukishiriki vikao vingi sana vya elimu. Pengine kwa ujumla tu tathmini yako katika hii sekta ya elimu, hali ikoje kwa sasa?
Kwa kipindi cha, labda niseme kipindi ambacho waziri wa elimu amekuwa ni Profesa Adolf Mkenda, ni kipindi ambacho sera, mikakati na malengo yameboreshwa kwa asilimia kubwa. Mimi nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri. Amesimamia elimu vizuri. Elimu sasa iko bora. Kila kitu kinachofanyika kwenye sekta ya elimu kiko vizuri, kimepangika vizuri. Kwa mfano, tulikuwa kwenye hatua za usajili wa shule ya sekondari, lakini wakati huu unaona kwamba usajili wote unafanyika tu online. Mambo yote yanafanyika vizuri kwa urahisi, hakuna urasimu, hakuna kuzunguka. Kwa kweli tathmini yangu inaonyesha kwamba utoaji wa elimu hasa hasa awamu hii ya sita, utoaji wa elimu umeboreshwa kwa kiasi kikubwa. Majengo mengi yamejengwa na shule za serikali na shule binafsi. Kuna uhuru kwetu sisi sekta binafsi kuanzisha mashule, kutoa elimu. Mchanganyiko huu unasababisha nijumlishe kwa kusema kwa kweli elimu kwa awamu ya sita inatolewa kwa viwango vya juu na viwango vyenye ubora mzuri kabisa unaotakiwa. Shule yetu ilikuwa na wanafunzi 25.
Alafu wavulana walikuwa 6. Kwa hiyo wasichana walikuwa 19.
Wote wame.
Kwa jina naitwa Mwalimu Moses Masewa, ni mwalimu mkuu wa shule ya Perfect Destiny. Shule yetu ni shule ya English medium, ndio maana inaitwa Perfect Destiny Pre and Primary School. Tunafundisha kwa njia, lugha inayotumika hasa ni Kiingereza. Tukianza na upande wa maadili, shule yetu ina maadili mazuri. Sisi hatuna kesi za ajabu ajabu za utovu wa nidhamu, maadili wa watoto kupungua, mtoto kumtukana mwalimu, hatuna kesi hizo. Watoto wetu wana maadili mazuri, na pia huwa tunaalika walimu kutoka sehemu mbalimbali ambao wamesomea kitengo cha maadili. Kama mnavyojua, miaka hii miwili kulikuwa na swala la watoto kulawitiwa, kubakwa. Sisi kwetu shuleni hapana kitu kama hicho. Tunajitahidi kuwaelekeza watoto, wakiona kuna dalili yoyote ya kufanyiwa vitendo visivyo vya kawaida, basi huwa wanatoa taarifa aidha kwetu sisi walimu au kwa wazazi. Kwa maana hiyo tuna uwezo wa kumwelekeza mwanafunzi anapokutana na situation kama hiyo akaikimbia, na pia kuja kutupa taarifa kwamba kuna tatizo hili na hili. Basi kama lipo tatizo tunamuita muhusika, aidha ni mtu hata mzazi akiwa nyumbani huwa tunamuita shuleni, tunamuelekeza mtoto kasema hivi na hivi, tunaomba jaribu kucontrol. Au kama kuna mtu anataka kumfanyia vitendo vyovyote visivyokuwa vya kawaida, huwa tunampa mzazi taarifa na wazazi wanalifanyia wanatafuta solution ya ile tatizo lililotokea. Nidhamu inachochea sana taaluma. Bila mwanafunzi kuwa na nidhamu hawezi akaperform. Huwezi ukajibu swali darasani kama unawaza mambo mengine ambayo ni nje ya masomo. Na mtoto ambaye hana nidhamu anakuwa nje ya masomo. Kwa hiyo hawezi akaconcentrate na akafaulu. Watoto wetu wana nidhamu nzuri. Ndio maana wakati nasoma matokeo hapo ya darasa la saba nikasema watoto 14 walikuwa na wastani wa A, watoto 11 walikuwa na wastani wa B. Hamna hata mtoto mmoja aliyekuwa na nidhamu mbovu. Wote walikuwa na nidhamu nzuri, ndio maana mperform hivyo.
Kwa jina naitwa Mwalimu Dismas Mpombe, ni mwalimu wa Perfect Destiny iliyopo mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga. Tunashukuru sana kutembelea leo shuleni kwetu, lakini pia tunashukuru kwa baadhi ya matukio ambayo tumeona katika hafla yetu ya pongezi ya baadhi ya walimu ambao tunafundisha madarasa ya mtihani, hususan madarasa ya mtihani darasa la saba. Tunashukuru sana kwa pongezi nyingi, lakini pia tunamshukuru ndugu mkurugenzi wetu wa shule kwa kutupa motisha, ambao motisha hii imetupa nguvu zaidi ya kuendelea na kuendelea zaidi ili kwenda kupambana zaidi na kupata matokeo ambayo ni mazuri kuliko ambayo tumepata. Kwa hiyo tumefurahia sana kwa tukio hili la ndugu mkurugenzi wetu kutufanyia hivi, tumefarijika vizuri sana na tumekuja na kasi mpya na nguvu nyingine, na tunahakikisha kwamba mwakani tutafanya vizuri kuliko siku ambayo ya leo.
Naitwa Nuru Halisi, ni mzazi wa watoto wawili hapa Perfect Destiny, ambapo ndani ya hii shule kuna primary na sekondari. Na binti yangu wa kwanza anaitwa Juliet Johnson Minja, yeye yupo darasa la 3 ndani ya hii shule. Lakini pia na binti yangu mwingine yuko kidato cha pili anaitwa Rose Johnson Minja. Kwa hiyo ningependa kutumia fursa hii kwanza kabisa kuwakaribisha wazazi ndani ya hii shule, kwa sababu ndani ya hii shule ina amani, ina upendo kwa watoto, lakini pia inawahudumia watoto wetu vizuri kabisa. Lakini pia ombi langu kwa wazazi ambao tuko mahali hapa ndani ya hii shule ni kwamba kuwa na ushirikiano na walimu. Usipokuwa na ushirikiano na walimu huwezi kujua mtoto wako maendeleo yake yakoje. Lakini pia kuna nafasi ya mzazi ambao anatakiwa ajitoe yeye kwa ajili ya mtoto wake, lakini pia kuna nafasi ya walimu kwa ajili ya watoto wetu. Lakini pia kama hakutakuwa na mawasiliano moja kwa moja kati ya mzazi na mwalimu, hamtakuwa na matokeo mazuri. Na shule hii ya Perfect Destiny inasifika kwa matokeo mazuri kwa sababu ya wazazi na walimu ndani ya hii shule wana mahusiano mazuri. Hata kama ukikwama kwa namna yoyote ndani ya shule ya Perfect Destiny, kwa mfano labda masuala ya ada au changamoto za mtoto wako, ukiwasiliana moja kwa moja, walimu wa shule ya Perfect Destiny wana usikivu wa hali ya juu sana, kwamba mwaka huu nimekwama, mwezi huu nimekwama, wana uwezo wa kuvumilia, tofauti na shule nyingine ambazo tuko nazo kwa mitaani, kwamba ukikwama tu mtoto ada mwezi mmoja anawekwa Nyumbani zaidi hata miezi 2 miezi 3 mpaka watakapokuja kulipa. Lakini tofauti na shule hii ya Perfect Destiny, wenyewe wana upendo uliopitiliza.